Jeshi la polisi mkoa wa Geita linamshikilia mtuhumiwa Masanja Mihayo mwenye miaka 31, mkulima mkazi wa Ikandilo wilaya ya Geita kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wake aitwaye Mihayo Masanja mwenye miaka 10 kisha kuuzika mwili wake kwenye shamba la mahindi na pamba. Tukio hilo limetokea mwezi Oktoba mwaka jana ndani ya hifadhi ya pori la serikali kata ya Nyaruyeye tarafa ya Busanda wilaya ya Geita na baadaye kubainika Januari 9 mwaka huu baada ya mama mzazi wa mtoto huyo kuhitaji kuwaona watoto wake bila mafanikio. Mama huyo alipokosa ushirikiano kutoka kwa mzazi mwenzake alitoa taarifa polisi, na Masanja Mihayo alipokamatwa na kuhojiwa alikiri kuwa alimuua mtoto wake na kuwapeleka askari polisi mahali alipouzika mwili huo, ambapo taratibu za kisheria za kufukua mwili zilifanyika. Imebainika kuwa marehemu Mihayo Masanja alishambuliwa kichwani na sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia kipande cha mti wakati akiadhibiwa na baba yake mzazi na kupelekea kuvimba mwili wote. Baba mzazi alipoamka asubuhi alikuta mtoto huyo amefariki na kuamua kuuzika mwili huo kwenye shamba la mahindi na pamba. Ni kwamba kabla tukio la mauaji mwezi huo huo Oktoba mwaka jana, marehemu na mdogo wake mwenye umri wa miaka 9, jina limehifadhiwa, waliondoka ndani ya hifadhi ya pori hilo kuelekea Katoro kwa mama yao mzazi aitwaye Joyce Andrew, lakini hawakufanikiwa kwani baba yao aliwarejesha. Kutokana na tabia hiyo, mtuhumiwa alichukizwa na kitendo cha watoto hao kutoroka na kwenda kwa mama yao, hivyo aliamua kumwadhibu Mihayo Masanja ambaye ni mtoto mkubwa ili asirudie tabia hiyo. Jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka zingine za uchunguzi na wa kisayansi wanaendelea kukamilisha uchunguzi kwa kuzingatia taratibu za kisheria, na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara baada ya kukamilika kwa taratibu za kisheria na uchunguzi wa kisayansi.